Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Bi Zainab Tellack amefanya ziara kwenye halmashauri ya mji wa Kahama. Akiwa Kahama ametembelea maeneo matatu ambayo yana shughuli za kimaendeleo zinazoendelea. Eneo la kwanza ni kwenye ujenzi wa jengo jipya la kisasa la hospitali ya mji wa Kahama. Hapa amepewa maelezo juu ya maendeleo ya ujenzi huo ambao unachukua miezi 18 tangu kuanza kwake. Na baada ya kupokea maelezo kutoka kwa msimamizi wa ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa na haya.
Kazeni, kazeni guti. Ni kubwa ndio.
Ya, ndio.
Jengo ni kubwa na tunataka jengo imara.
Ndio.
Eh?
Na ndio maana tunajitahidi sana kwenda
Mmeanza kuweka mawe imara, maanake tunataka hata kuta ziwe imara, tofali ziwe imara, mchanganyiko wa simenti kwenye udongo pia uwe mzuri.
hata kuta ziwe imara. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa tunajengea sasa vizazi na vizazi vinavyokuja.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Mimi niwatakie heri, mradi tu msihame site.
Asante. Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Msihame site.
Sawa sawa.
Sanjari na hilo, akiwa katika eneo la hospitali, Bi Tellack ametembelea chumba cha mionzi ambapo ameonyeshwa mashine mpya kubwa na ya kisasa ya mionzi, yani X-ray. Hapa anapewa maelezo matumizi na uwezo wa mashine hiyo.
Kuja watu wanani wa mionzi tume atomic wiki iliyopita, kwa wameshafanya vipimo na tulitest kwa tuna filamu 100 tumezitumia nazo. Kwa hiyo tumeagiza sasa hivi kwa ajili ya kupata filamu nyingine. Ila kwa siku ina uwezo wa kufanya hata x-ray 200. Ile kule ilikuwa inafanya 25. Kwa hiyo tukifanya 25 tulikuwa tuna overweight, kuna kipindi ilikuwa inagoma.
Baada ya kutoka hospitali ya mji wa Kahama, msafara ulielekea moja kwa moja eneo la viwanda Zongomera almaarufu Dodoma. Hapa mkuu wa mkoa alipata wasaa wa kuzungumza na wachapakazi wa eneo hilo, kubwa likiwa ni uanzishwaji wa SACCOS yao.
Na vikundi vingapi? Kimoja?
SACCOS ni moja, kwa hiyo ile SACCOS itakuwa inapokea vikundi vyote ambavyo vitakuwa vinaingia huko. Vikundi vyote vya Dodoma na maana vitakuwa vinapitia kwenye SACCOS yetu inaitwa Tuimarike SACCOS Limited.
Sawa. Nachowaomba viongozi wa SACCOS, ninaomba uaminifu, uadilifu. Fedha mtakayopewa mkae chini kwa pamoja, muone mahitaji, na najua mtapewa elimu jinsi ya kuweza kuendesha biashara zenu na kuratibu hiyo, ili mtu achukue mkopo kulingana na mahitaji.
Sawa sawa. Ndio kweli. Kuratibu hela na mahitaji yake.
Usione kwamba hela imekuja unachukua, mwisho wa siku ile hela huwezi kurudisha.
Ni kweli. Kweli.
Hiyo hela tunataka izunguke, nyinyi mpewe mpate mitaji, mrudishe, na wengine watakaotengeneza kikundi warudishe. Mnaelewa?
Naelewa.
Na mkitaka vizuri kajifunzeni kwa wenzenu wako pale CDT.
CDT. Na CDT waka kila siku tunaenda kuchukua mawazo pale, tunashirikiana nao vizuri.
Ehe. Usichukue mawazo, chukua maarifa.
Sawa. Ndio hayo hayo.
Hey, wanaweza kukupa mawazo yao, wanahangaika kwamba sasa tunataka ziwe nyingi, tunataka nini, wakakupeleka pabaya.
Sawa.
Chukua maarifa, wanasimamiaje sakosi yao, lakini wanafanyaje vizuri na watu wao pale, hakuna malalamiko, wanaendesha vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninaomba na nyie viongozi ambao mmechaguliwa na wenzenu, mmebeba dhamana ya wenzenu, hakikisheni mnatenda haki kwa wenzenu.
Hamna shida kabisa.
Sawa? Kama hela itakayotoka haitoshi, hakikisheni kila mtu anapata kidogo kidogo, na msimamiane, muhakikishe kwamba mnafanya biashara.
Sawa sawa.
Sawa?
Hamna shida
Sisi tunataka kuona viwanda hapa.
Kweli.
Yaani nataka kuona haya mabanda yanabadilika, kunakuwa na vitu vikubwa.
Kweli.
Sawa? Yaani mtoke hapa muwe wafanyabiashara wakubwa. Tunataka kuwe na mabenki hapa makubwa ambayo mnaweka na kutoa, mnafanya biashara kubwa. Sawa? CCM oye!
Ila
Ziara ya mkuu wa mkoa ilihitimishwa kwenye kituo kidogo kipya cha mabasi kilichopo karibu kabisa na eneo la viwanda. Wadau wakatoa ya moyoni na majibu yalipatikana.
Stendi mpya hii. Sisi hapa tumejipanga kweli na tumetekeleza wajibu wa serikali baada ya kuona msongamano wa Rumambo. Na sisi tangia tarehe 1 mwezi huu tumehamia hapa, lakini kuna miundombinu haipo.
Kama nini?
Tunaomba tuwe na jumba la usafiri, Umeme maana inapofika jioni hapa ni giza sana.
Umeme, Sawa.
Umeme stendi hapa. Alafu kingine choo cha stendi hatuna. Maana hapa tunatumia njia badala ya mdomoni kuwaelimisha abiria. Maana abiria walio wengi hapa ni wa vijijini. Na bado unavyoona kuna vichaka, ina maana makamanda tuliowaweka kama tuliowachagua wawe walinzi wa kuwa wanaelimisha.
Watu wasiende huko.
Kuna choo cha mtu binafsi pale, ina maana wanakuwa wanafanya kazi ya kufanyaje? Mtu anapoenda hivi wewe njoo nenda kule. Sasa tulikuwa tunaomba kama serikali itutengenezee choo cha stendi
Sawa.
na tupate jumba la wasafiri, tupate na umeme, maana inapofika jioni hapa kiongozi ni giza.
Kwanza ngoja nikwambie swala la umeme halina shida, kwa sababu umeme umeletwa hapa kwa ajili ya viwanda ni pamoja na ninyi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutamwambia meneja wa TANESCO alete umeme hapa.
Ndio. Asante.
Hiyo ni moja.
Ndio.
Lakini mbili, jengo la wasafiri mkurugenzi ataona ramani ilivyo, kutengenezwe banda tu kivuli ambacho wasafiri wakikaa hawawezi kunyeshewa.
Sawa sawa. Asante.
Sawa.
Ndio.
Swala la choo mkurugenzi yuko hapa, si mnamuona?
Asante. Tunamuona mkurugenzi wetu.
Baba, tumekubaliana kwamba hao mmoja wao sisi tuwape eneo, wao ndio wajenge wenyewe hapo wakiendeshe, si ndio?
Hana shida.
Tunasubiri tu watuonyeshe, hata leo tunaanza kujenga.
Si ndio kwema? Sawa.
Kwa hiyo mko tayari kupewa na kuendesha.
Tuko tayari na kuanza kujenga.
Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Basi mtaonyeshwa eneo na mkurugenzi,
Tunashukuru kwa hilo.
Haina shida.
mpate hicho choo mkiendeshe.
Ndio.
Haina shida.
Sawa sawa.
Usafi muhimu,
Tulikuwa tunaomba tujengewe ofisi ya traffic hapo. Tulikuwa tunakaa na maskari.
hilo limeisha.
Katibu si ndio pale pale pale, unajua mama
Kamanda, umesikia, wanahitaji usalama.
Nimesikia.
Hata wakati tumeingia hivi tulisema kuna sababu ya kuwa na kituo cha polisi hapa. Watu wameshakuwa wengi, lazima kuwe na usalama. Sawa. Kwa hiyo hilo tulishalizungumza.
Asante mama.
Hayo mengine yote yako ndani ya uwezo wetu.
Sawa sawa.
Sisi tutayafanya kuhakikisha kwamba nyinyi mnafanya vizuri, lakini na hawa wasafiri wetu wapate huduma.
Sawa sawa.
Sawa?
Asante.
Haya.
Haya mama. Karibu.
Mimi niwaombe kila laheri. Wale ambao wana sifa za kugombea serikali za mitaa, anzeni kujipanga kugombea serikali za mitaa.
Nashukuru sana.
Sawa? CCM oye!
Oye.
Kila laheri.
Karibu sana mama. Karibu sana.
Chazi Mnyani, Kahama.